Yetu ameolewa akiwa na miaka 28, ameolewa na mume ambaye uchumba wao ulikaa kama miaka 4 5, kwao wakaoana akiwa na miaka 28. Kwao dada yetu, kwa familia yao inajiweza, ni matajiri kidogo, lakini kwa anko wetu, kwa shemeji yetu wa dunia, familia yao ni tee. Kwa hiyo iliwapa shida familia yao kumkubali huyu kaka, lakini mwanamke akishamwalake, mama sitaki, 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 namtaka huyu huyu. Mwali nenda, mwali kajibebesha pale harusi, kitchen party, send off, haya, wakumpa friji, wakumpa masofa, wakumpa nini, haya. Mwali kapewa kila kitu, ameenda kuanza maisha. Anakwambia mwaka wa kwanza wameishi vizuri sana, wa pili, wa tatu, mwali anafunguliwa mlango wa gari, mwali wanafunga mlango wa gari, yule bwana anamkumbusha vaa seat belt. Baada ya miaka 3 yule kaka alibadilika kama sio yeye. Kama sio yeye alikuwa anafungua milango ya gari na seat belt anamwekea mke wake. Kabadilika vibaya. Avichelewagi mwali wangu avichelewi. Basi ndugu yangu akamwambia mume wake, mbona jamani umebadilika mume wangu, umebadilika sana, sio yule nilikuwa nakujua. Mambo mengi nawaza maisha, nawaza maisha, naomba usinichanganye. Ndio maana mimi nachelewa kuja nyumbani kwa sababu makelele, makelele sitaki. Unanielewa? Sitaki kabisa makelele. Nitakuwa narudi saa 7 hapa. Dada yule ananyamaza kimya. Yule bwana akilala, dada anachukua simu. Huyu mwache huyu mume wangu. Akiongea naye leo, kesho kabadilisha mtu mwingine. Hivi 12. Mwache huyu mume wangu jamani, sitaki. Akiongea naye kesho kabadilishiwa. Baba akawa anabadilisha namba za simu tu. Akiongea naye kesho kambadilishia mtu mwingine, mtu mwingine, zote wanawake. 22, 35, ngapi ngapi? Shoga yangu wewe mchepuko wa mume wako ngapi? Mi wangu mwali wangu alikuwa mwisho 01. Nilimalizana naye kibingwa. Sikumpigia simu. Walipigia na wenyewe. Naona walikaa kikao wakaongea, wakaona huyu mwanamke hapana, tuachane. Aha. Na katika mambo ya kushukuru, shukuru kama mume wako michepuko yake huwaga inabadilika badilika. Leo 12, kesho 8, kesho kutwa 21. Usiombe mchepuko sugu ule ambao namba haibadiliki kila siku yeye, mwali utaugua. Mwali hakuna rangi utacha kuona. Wanakuaga michepuko sugu haisikii. Sasa ndo akapata mchepuko sugu shemeji yetu wa dunia. Anakwambia vivi, namba ilikuwa 144, acha nihitaji potelea mbali. 144 imekaa miaka hiyo 3. Dada yule alikuwa asikia elewi, aliongea naye tukana na matusi yote. Dada alisema simuachi, simuachi. Dada yetu yakamshinda, shoga yetu akaanza kwenda kwa waganga. Anakama vivi, hakuna mganga mimi sijaenda. Tanga yote nimeimaliza, amemaliza Tanga, Sumbawanga kote anapajua Sumbawanga yote, njia gani ya Sumbawanga haijui. 400,000 kapeleka mbuzi, kapeleka ng'ombe, 500,000 lala kwenye miti, amka, ning'inia, sijui nini. Yule ameongea mpaka na bundi, bundi haya mchepuko huu, bundi anamjibu wa, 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 wa. Hamna kitu. Aliyekuambia wewe mganga anasaidia nani? Mganga asaidii, tumia akili. Mwali tunatumia akili. Nimekataza sio kutumia nguvu wala mganga. Huyu alifanya kila kitu, anakuambia hakuna mganga hajaenda na hela anazoogopa. Basi kama unavyojua wanadamu, tuna ile kawaida ya kuchoka, kukata tamaa. Akachoka, akasema basi nimeongea sana, miaka 3 mchepuko hauelewi, naondoka na muacha huyu mwanaume, sitaki tena. Lakini before leaving this man, nataka niongee na huyu mwanamke kwanza. Akashika simu akaongea, na anakwambia kipindi alichokuwa akiongea naye lafudhi alikuwa akisikia kwenye sauti yake ni kama sio ya Mtanzania, ni kama vile mtu kutoka nje, sio Mtanzania. Akaongea naye dada, alichomwambia alimwambia nisikilize, yani hapo upo tu kama picha, mimi ndio mwanamke anayenipenda kwa taarifa yako, na nakupa mwaka huu mmoja, unatoka naingia mimi, lakini kwa Kiingereza, you are moving out, I'm moving in. Dada anakuambia ile statement ilimchanganya, akikumbuka alikotoka, familia yake alivyoibembeleza kukubaliwa na yule, kumkubali yule mwanaume, akasema sasa acha nijaribu upande wa pili. Akaenda kanisani. Shoga yetu kumbe ni Mkristo, alikuwa tu anapoyanga kwa waganga huko, sijui kitu gani. Jamani, Mungu atusaidie kukosa imani na Mungu huku. Akaenda kanisani akafunga zake siku 3. Akaniambia vipi, mimi sijawahi kufunga kavu, sijawahi kufunga kavu. Nikamwambia kwa sababu lilikuwa halijakukuta. Tuulize sisi, tuulize sisi, mwali unafunga siku 3 kavu, unaona kama hujafunga.
Kichwa kinakuwa cha moto, damu inaganda, yani mpaka mishipa inakuwa inashindwa kupitisha damu. Baada ya shoga yetu kupiga simu, mume alirudi na jazba. Unampigia simu, unamwambia nini? Mbona yakupigi simu? Mbona unapiga piga simu? Sitaki, nimesema sitaki. Muache mwanamke wa watu, muache mtoto wa watu. Mwenzako mzungu ana uswahili, unapiga piga simu ya nini? Na hapa nyumbani silali. Baba yule kachukua nguo zake kaondoka zake. Kuondoka kwa sababu ya haraka haraka, simu kaacha. Simu katuachia, tunalo tambo ndani. Mama kaingia kwenye tambo kuangalia hivi zile message, bora hata asingeangalia. Hey, huyu sio size yangu, she's not my class. Kwa nini hukuwahi kuniona? Kwa nini haukuwahi? Kwa nini hatukuwahi kuonana? You are my girl, wewe ndo una vitu vyangu, mimi ndo, yani wewe ndo una vitu vyangu. Najuta, narudi nyumbani tu kwa sababu wazazi watatushangaa, kwa sababu ya watoto, lakini huyu sio mke wangu, she's not my type. Today she's not your type. Wakati familia yao ilivyokuwa nakwambia wewe haumfai mtoto wao, ulikuwa unalia kama beberu mo oh. Sasa hivi she's not your type. Nyinyi dada, nakwambia hivi, iliniamsha vibaya, moyo uliuma. Nikasema kwa sababu mimi sio type yake, sasa nimegairi kuondoka, siondoki, siwezi nikapanda akaja kuvuna mtu mwingine, ataendelea kukaa na mimi ambaye sio type yake mpaka mwisho wa maisha yake. Anipigi, hanifanyi nini hapa, siondoki. Humu ndani humu dada aje, labda wakapange nyumba nyingine huko, wakanunue kiwanja, kwa sababu kile kiwanja kilikuwa ni cha mwanamke, walipewa zawadi. Akasema hapa kwa mama na baba yangu hawakai. Movie ndo inaanzia hapo.